Utumizi wa dawa za kulevya na anasa za ulimwengu umekuwa kikwazo katika elimu na haswa miongoni mwa wazazi na wanafunzi eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Watoto walio kati ya miaka 14 kufikia 18 ndio wanaojihusisha na anasa hizi na kujihusisha na ukahaba ili kukimu mahitaji yao shuleni.
Watoto wetu wale wako age group ya kuanzia miaka 14, 15, 16 kuendelea mpaka miaka ya kuchukua ID ni watoto ambao wanaanza kufumbua mambo, wako ile ndio wanafumbua, oh, kuna mapenzi, unaweza ambiwa I love you, unaweza ambiwa wewe ni mrembo. Kwa hivyo ukahaba hapa Hindi imechangiwa na mambo kama hayo, kwa sababu wale watoto wanaona mambo mengi na umri wao ungali ni mdogo.
Swala hili likiwafanya viongozi wa kidini na wakaazi wa eneo hilo kuchukua hatua ya kufanya mazungumzo na wazazi na wanafunzi hawa, kwani ni jukumu la kila mzazi kumtunza mwanawe na kuhakikisha kuwa mwanawe anapata masomo. Viongozi hawa na wakazi wakizunguka kwenye mashule na kuwahimiza wanafunzi kuacha kujihusisha kwenye mapenzi ya mapema na badala yake kutia bidii kwenye masomo, kwani yatawasaidia pakubwa maishani.
Kama mkaaji wa Hindi na pia mwanabiashara, nimeona kuna umuhimu sana kuongea na vijana, kwa sababu baada ya kuongea na walimu wakaniambia result ama matokeo mtihani iko duni sana kwa hii maeneo yetu ya Hindi, na changamoto kubwa sana ni kutumia drugs na pia mapenzi ya mapema kwa wanafunzi. Tukaona tutembee kwa shule tuwaambie kweli, hii mambo ya mapenzi inaweza subiri, inaweza ngoja mpaka mmalize, mwende mjifunze.
Aidha, asilimia kubwa ya watoto hawa wanalelewa na mama mzazi pekee na inamlazimu mzazi huyu kupitia makubwa katika juhudi za kuhakikisha kuwa anapata mahitaji ya kimsingi kwa mwanawe ikiwemo chakula na elimu, jambo ambalo linawaweka wanao katika hatari kubwa ya kuwahiga wazazi wao na kujihusisha na shughuli hizo.
Hapa Hindi single mothers ni wengi, almost 70% ya Hindi hii ile wamama hapo wanauza mboga ni single mothers, na ukiuza mchana mboga, usiku wanafanya kazi ingine ya ukahaba.
Viongozi na wahisani hawa wakisema kuwa ongezeko la maeneo ya starehe Lamu pia yanachangia sana katika wanafunzi kujihusisha na hanasa hizi, huku wakiwataka wazazi kuwashauri wanao vilivyo na kuacha kuwapotosha.
Na niseme ya kwamba wazazi mko na jukumu katika hili. Wacheni kuencourage wasichana wenu waanze kutumia hizi madawa za mapema, waanze kuweka vyuma. Waambieni wa abstain, abstain, kwa sababu watatumia leo na kesho atasahau, atasahau kutumia hiyo mpira na ataweza kupatikana pengine na virusi ama mimba za mapema.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.